Ndio wanaoishi na nyinyi katika maeneo yenu, wanajua shida zenu, wanajua matakwa yenu, watakwenda kujua nini mnachokitaka katika maeneo yenu. Mkichagua viongozi wanaotokana na Chama cha Mapinduzi, na kwa kuwa tumeshakubaliana 2025 ni Samia Suluhu Hassan, hawa kufika kule ni rahisi. Wanachokifanya wao ni kubonyeza tu button, ta tunataka maji, ta hapa kitu fulani hakijakaa vizuri, pap kuna hiki, ta tunataka hiki. Hawa kwa kushirikiana na nyinyi. Sasa ndugu zangu, mimi nitasema kwa uchache kwa sababu mengi wameshaeleza wenzangu. Unapozungumza mkoa wa Morogoro, unauzungumza mkoa unaoongoza au 75% ya shughuli zake za kibinadamu za kujitetea maendeleo, tunazungumzia kilimo. Katika eneo Mheshimiwa Rais amechukua jitihada kubwa ya kutaka kuhakikisha anawainua wakulima wa nchi hii, basi ni eneo la kilimo. Mtakubaliana nami. Sasa tuna zoezi lilikuwa linaendeshwa la kusajili wakulima, uongo uongo? Zoezi lile likafuatiwa na zoezi lingine la kuuza mbolea kwa nusu bei, uongo uongo? Kama hiyo haitoshi, Mheshimiwa Rais akaamua kuajiri maafisa ugani, uongo uongo? Kama hiyo haitoshi, akawapa na usafiri na vitendea kazi ili wapime udongo vizuri, tuseme hapa nini kinaota, uongo uongo? Yote haya yanakwenda kusimamiwa na viongozi wetu hawa wa serikali za mitaa. Anapokuja afisa ugani kutaka kuonana na wakulima, wakulima wa pale yeye hawajui, atakayekuwa anawajua na kuwatambua ni viongozi wetu wa serikali za mitaa. Mtakumbuka wakati serikali ya Chama cha Mapinduzi ilipokubali ama ilipoanza mradi wa ujenzi wa reli ya SGR, lazima tukumbushane. Kuna watu walisema hatuwezi, kuna watu walisema hatutofika, kuna watu walisema wanakula pesa za nchi, kuna watu walisema hatuwezi kufanikiwa. Labda leo niwaulize watu wangu wa Morogoro, vipi reli imeanza kupita bado? Reli ipo na tunatamba nayo. Niwaombe sana ndugu zangu, kuna mengi daktari ametufanyia yameelezwa, natamani nisiyarejee sana, lakini kuendelea kwa mambo haya, kuendelea ama kudumu kwa mambo haya kutatokana na viongozi wanaotokana na Chama cha Mapinduzi.